Hafla ya aina yake iliyozinduliwa leo na Rais Uhuru Kenyatta na Waziri wa Uchukuzi Michael Kamau.
And Kigali, and later on to
Awamu ya kwanza ikiwa ujenzi wa reli ya kilomita 500 kutoka mjini Mombasa hadi Nairobi, wakati ambapo Kenya inaposherehekea miaka 50 ya uhuru wake.
Ni hau munachipu ni kuseu. Sande yes. Yes. Oh yes. Na huwa turinji.
Rais pamoja na mawaziri wengine walikashifu vikali viongozi wanaoingiza siasa katika mradi huu, akisema kuwa reli hiyo inanuia kuunganisha mataifa ya Afrika Mashariki, huku pia kukiwa na mpango wa kujenga barabara ya kuunganisha Kenya na Tanzania.
Hapa kupitia Voi mpaka Taveta, tuungane tushikanishe na jirani zetu wa Tanzania kule Moshi na Arusha, ndio tuweze kuwa na reli yetu.
Wabunge wa Mombasa waliwataka wajenzi kununua bidhaa zitakazotumika kwa ujenzi wa reli kwenye kaunti husika na kuwapatia nafasi za kazi wakazi wa kaunti hizo.
As you move forward to the neighboring county, shall be Taita Taveta, and then to the Ukambani counties. Please try as much as you can to get supplies from local companies in those counties, get employment from local young men from those counties so that they can be part and own this process.
Kwenye awamu ya pili ya ujenzi wa reli hiyo utapitia Malaba kuelekea Kisumu kutoka Nairobi kwa gharama ya shilingi bilioni 609.
This is not an East African project. This is an African project.
Usafiri wa reli unalenga kupunguza ajali za barabarani na gharama za juu za uchukuzi.
Ni mmoja wa wale tuliokwenda nchi ya Uchina kuangalia capacity ya CRBC kama inaweza kutengeza reli hino tunaoilaunch leo. And indeed they have that capacity.
Ni mradi unaotarajiwa kukamilika mwezi wa Disemba mwaka 2018.
Is that we must break the artificial borders, encourage trade, commerce, movement of people. And they say in life nothing happens until something moves. We must build our railways. We must cut costs of air travel. Kenya Airways must take that cue.
Mbali na faida zitakazopatikana kutokana na ujenzi wa reli hii, ujenzi huo pia huenda ukaleta hasara kwa wengine. Viongozi waliwarai wananchi kushirikiana, kwani ujenzi wa reli hiyo utanufaisha kila mmoja. Fiona Kenga, Citizen Nipashe.